Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiarabu linaitwa ULFA au ilfa, ambalo wanazuoni wamelifasiri ni ile hali ya watu wawili kuzoeana, kuelewana, kushikamana kiasi kwamba wakapiga mfano, utajuaje kama wewe una ilfa kwa mwingine? Wakasema pale unapotamani kukaa na mtu kwa muda mrefu na hutaki aondoke pale ulipokuwa naye, hiyo maana yake ndiyo ilfa. Na yeye anapotamani kuwa wewe usiondoke pale ulipokuwa naye, hiyo inafasiriwa ndiyo ilfa. Lakini pia wakaifasiri ni kusanyiko na shikamano la pamoja pamoja na mapenzi na kushirikiana kiujumla karibu katika kila kitu katika maisha, ndiyo inaitwa ilfa. Ndani yake kunakuwa na hayo mapenzi na maelewano. Neno hili limekuja mara tatu katika Qur'an. Sehemu ya kwanza katika sura Al-Imran aya 103, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu pale mlipokuwa maadui hamuelewani, Mwenyezi Mungu akatia ULFA katika nyoyo zenu, akazizoeza nyoyo zenu, akaziunga pamoja kwa mapenzi na maelewano. Kisha sasa mkawa nyinyi kwa neema yake Mwenyezi Mungu ni ndugu kikweli kweli, kuonyesha ya kwamba ule udugu kama hakuna ilfa bado haujakamilika. Sehemu ya pili katika sura Al-Anfal aya ya 63, Mwenyezi Mungu anasema wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Anasema Mwenyezi Mungu akaziunga nyoyo zao kwa kusanyiko la pamoja, mshikamano, mapenzi, maelewano, ushirikiano wa kweli kweli. Na anasema lau ungetoa vilivyomo katika ardhi vyote ili uweze kuwaunga hao, usingeweza kuwaunga, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwaunga hivyo. Yeye ni mwenye nguvu na mwenye hikma, anaofanya mambo yake kwa mpango maalum. Sehemu ya tatu katika surati Tauba aya ya 60, Mwenyezi Mungu alipotaja makundi ya wanaofaa kupewa zaka akasema innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alayhi, zaka ni kwa mafukara, masikini, wale wanaofanyia kazi, wal muallafa, na wale wenye kuungwa ambao nyoyo zao zimekusanywa zimewekwa pamoja kwa mapenzi na ushirikiano, wameingia sasa kwenye dini karibu, hao nao wamo. Ikaendelea wa fi riqab, na watumwa wanaotaka kujitoa huru, kujikomboa, walgharimina, na wenye madeni, wa fi sabilillah, na walio katika njia ya Mwenyezi Mungu, wabni sabil, na wasafiri walioharibikiwa. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema faridhatan min Allah wallahu alimun hakim. Sehemu tatu hizi limetajwa neno hili ULFA. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wa kheri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum.
Binicmatihi ikhwana. Sadaqa Allahu alazim. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.